QTV, we set standards.
Ebana, siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 2022, kila timu ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu Tanzania bara, hapa nazungumzia NBC Premier League, ziliweza kutamatika siku ya jana na michezo kadhaa iliweza kupigwa, lakini kubwa zaidi ni kwamba timu ya Biashara United pamoja na Mbeya Kwanza wao wameweza kushuka daraja. Sasa hiyo sio habari kubwa sana, ila habari kubwa sasa hivi ambayo ina trend ile kinomanoma ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young Sports Club. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Kwa tetesi ambazo zinasambaa sasa hivi ni kwamba vigogo wa Afrika Kusini, hapa nawazungumzia Kaizer Chiefs, wameshakamilisha usajili na mshambuliaji huyo wa Yanga Fiston Kalala Mayele kwa mkataba wa miaka 3. Taarifa zaidi zitaweza kutolewa hivi rasmi. Ikumbukwe Mayele katika wafungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, klabu ya Dar es Salaam Young Africans, anashikilia namba 2 kwa kuweza kufunga mabao 16. So hivyo ndo ambavyo tumeweza kukusanua kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi katika anga la michezo na kuhusiana Mayele pamoja na Kaizer Chiefs. So kwa taarifa nyingi na nyingine zaidi tutaweza kukujuza pindi tutakapopata update nyingine. Usiache kukaa karibu na sisi QTV Tanzania. I go by the name The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment kwa taarifa nyingi.